Chini ya miamba, watajaribu kujificha, watajaribu kukaa chini ya miamba, wataingia ufukweni, watakaa, watajificha, wakitamani ya kwamba waweze kupata neema ya wokovu. Biblia inaweka wazi ya kwamba wakati wa neema ya wokovu imeondolewa, mpendwa. Wakati wa neema ni sasa, neema ya wokovu iko sasa. Wakati ambao ghadhabu ya Mungu itakapoweza kushuka, neema imekwisha kuondolewa. Utakimbia kwa mwinjilisti, lakini utakosa toba. Utakimbia kwa mlokole, utakosa toba. Utakimbia kwa mchungaji, utakosa toba. Lakini neema iko sehemu moja tu, kwa Yesu Kristo aliye hai. Ana wakati huu ndio wakati wa neema, wakati huu ndio wakati wa neema, wakati wa kukimbia kwa Jehova. Siku hiyo utakaa mbele ya bawa ya pikipiki, unasema nikanyage kidogo, unaweka na kichwa kabisa, unasema pikipiki nikanyage. Lakini ndugu yangu mpendwa, siku hiyo pikipiki inapita juu ya kichwa, lakini unasikia maumivu, hata kichwa akiumia hata kidogo, hakibondeki hata kidogo, lakini maumivu yanayotoka hapo si ya kawaida. Na wakati wa mauti imeondolewa, utakimbia juu ya ghorofa, utapanda juu ya ghorofa, utajidondosha chini. Lakini jambo moja linasema ya kwamba wakati wa mauti haipo, ndugu yangu, utashangaa unadunda kama kitenesi, na wakati unanyanyuka unajikunguta vumbi, unakimbia tena, unashangaa bado hasira ya Mungu inaendelea. Kwa nini? Kwa sababu haujafa ukiwa ndani ya Yesu.
Amen.
Neema ni moja. Wakati wa neema ni sasa.
Amen.
Wakati wa wokovu ni sasa.
Amen.
Wakati umekaa hapo, unaweza ukasema wokovu wa nini? Lakini ndugu yangu mpendwa, nikwambia kwamba ukiwakuta watu hospitali, hata kuhubiri neno wanatamani usilimalize, maana wamekwisha kuelewa mapema. Yaani mtumishi kuingia tu, wamekwisha kuelewa mapema kabla hata hujawahubiria, kwa sababu wameshaona hapa hatuwezi kutoboa. Lakini nikwambie jambo moja, ni heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, ni heri uweze kuokoka sasa.